Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Mimi ni Kulthum Ali na tunaanzia huko nchini Qatar. Rais Samia Suluhu Hassan ahudhuria mkutano wa ubunifu wa masuala ya afya duniani Wish Summit uliofanyika mjini Doha nchini Qatar, na kusema kuwa Tanzania imeweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa katika utoaji wa huduma ya mama na mtoto.
My country experiences in some of the health innovation that have demonstrated impact to the population. Like any other sub-Saharan country in Africa, Tanzania has utilized the opportunity of rapid increase of mobile digital technology to establish various innovative interventions such as M-Mama mobile platform, which connects the pregnant women to the emergency transport to safer health centers. Manufacturing of mobile incubators is another innovation that facilitates referral of neonates from one facility to another.
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi yaongeza siku 3 ya kusikiliza changamoto mbalimbali za ardhi katika jiji la Dodoma. Na huko nchini Kenya, Rais wa Kenya William Ruto ametoa wito maalum kwa nchi za bara la Afrika kufuatilia zaidi tatizo la mabadiliko ya tabia nchi yanayoendelea kuathiri maendeleo ya upatikanaji wa nishati safi. Na katika habari za michezo na burudani, hatimaye timu ya Bandari ya Dar es Salaam yaibuka mshindi wa jumla wa michezo 16 ya Bandari iliyomalizika huko mkoani Morogoro.
Niwapongeze washindi wote ambao wamepata vikombe na washiriki wote walioshiriki kwenye mashindano haya.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.